Tarehe 13 mwezi wa kwanza 2023 tutakwenda kushuhudia mtanange wa fainali ya Kombe la Mapinduzi 2023 kati ya Mlandege dhidi ya Singida Big Stars, mtanange ambao utapigwa majira ya saa 2:15 za usiku katika dimba la Amani. Na sisi Mpenja TV tupo hapa kuweza kukuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na Simba wa Bahari Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini pia KF Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Hapa kama ambavyo unaweza kushuhudia nyuma yangu ni kikosi cha Mlandege ambacho kinaendelea kujinoa kwa ajili ya kukabiliana na Singida Big Stars. Na hapa niko na kocha Hassan Juma Hassan, miongoni mwa makocha ambao wamepata umaarufu sana, video yake kutrendi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tulifanya mahojiano naye kupitia hii Mpenja TV na aliweza kuruka na wengi waliweza kumkumbuka kutokana na aina yake ya uhamasishaji. Lakini leo tunataka tuzungumzie kuhusiana na fainali ya Kombe la Mapinduzi 2023 kwa namna ambavyo ameviona vikosi vyote viwili, Mlandege wakiwa wanaendelea kujinoa hapa, lakini pia Singida Big Stars. Kocha, kwema?
Kwema sana na tunashukuru tumelala na tumeamka. Kwa hivyo tumo katika majukumu yetu kama ulivyosema, mimi ni mmoja wa wadau wa mpira hapa Zanzibar. Kwa hivyo asubuhi hadi nifika mzima napita katika viwanja kuangalia mazoezi, wakati nimepeleka kwenye timu yangu kule kuambia vifaa, nimekuja zangu hapa uwanja jamaa kuwatizama Mlandege jinsi gani wanavyojiandaa katika fainali yao kati wao na Singida Big Star.
Singida Big Stars. Ni kocha Hassan Juma Hassan kutoka Kijangwani FC, lakini pia katibu pia wa Kijangwani. Tunazungumza naye hapa. Kocha, niambie kwa namna ambavyo umewaona Mlandege wakiendelea kujinoa hapa, unahisi fainali itakuwa namna gani?
Kusema ukweli, Mlandege wako vizuri sana, na hii hawakufika hapa kwa bahati mbaya, kwa sababu walidhamiria toka ilipomaliza ligi wakaanza mazoezi ya mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi, walikuwa wako serious, wanajua wanatafuta nini. Kwa hivyo hapa walipofika hawakufika kwa bahati mbaya, na we kama unavyoona watoto wako moto moto, yani wanahamasika kwa sababu weshakula ng'ombe yote kabakia mkia. Kwa hivyo mimi nahisi na huo mkia pia wataula.
Baada ya muda mrefu sasa Mlandege kuto kushiriki fainali ya Mapinduzi Cup, leo umeweza kuona Mlandege wametinga fainali. Kama wewe kocha ukiwa ni mdau mkubwa pia wa michezo, ni faraja kiasi gani?
Kusema ukweli, wameinua soka la Zanzibar, kwa sababu miaka yote tunatambua ili kombe linakuja hapa, hata fainali hatufiki. Aidha anaingia Yanga, Simba au anaingia Azam au anaingia Mtibwa Sugar. Sasa leo kwa mara ya kwanza kwa kipindi kirefu kwa nyuma tulivyotoka, Mlandege imeweza kutinga fainali, na mimi nawapa hope na kwa ushindi mpaka sasa hivi nawapa 70% kwa wanaweza kuchukua hii cup.
Hapa 70%. Singida Big Stars umewaona kocha?
Nimewaona, lakini kwanza ujue home is home, na wao wako nyumbani, na hamasa siku hiyo hatobaki mtu nyumbani, uwanja utajaa. Unajua mpira ni kitu ambacho hamasa washangiliaji. Singida kweli wanacheza mpira na hata nini, lakini kwanza watakuja watu kuisupport, lakini haitakuwa support kama watavyosupport wa Zanzibar. Mimi naamini uwanja utajaa na watakaa mpaka kwenye tata ni watu na watashangilia, kwa sababu ile kushangilia tu ile timu, basi wale wachezaji nao wanapata hamasa aina fulani ya ushindi. Kwa hiyo mimi naamini kwa madini Mungu akatujalia leo na uzima, Mlandege wataichukua hii cup na watatuvua uso kwa kipindi kikubwa ambalo hili cup bado lilikuwa linavuka maji. Safari litabakia hapa hapa kwenye marashi ya karafuu.
Nani asiitie uzito fainali hapa? Kwa jinsi ulivyoangalia mazoezi yakiwa yanaendelea hapa, unaona nani anataka useme naye?
Mimi ninachoomba maana wachezaji wa mbele ni kutulia, kwa sababu kama juzi uliona ile mechi kulikuwa kuna nafasi moja mchezaji kisha kufanya kila kitu, ilikuwa ni kumaliza tu ile, watulie tu, kwa sababu nafasi finally ni mchezo mmoja, na unapopata nafasi unatakiwa uitumie. Ukaluzi kuitumia nafasi mwenzako akaitumia, umekwenda na maji. Na finally umuwahi mwenzako, sio akuwahi. Kwa hivyo mimi naambia vile vile waambizane, nenda rudi chukua fulani, nenda chukua, yani wakaambizana katika uwanja. Manake kitu ambacho kimoja katika uwanja ni kuambizana. Hii kuambizana ni kuhamasishaji mkubwa kumwambia mwenzako adui. Mwenzako kisha kuweko mbele, keja nyuma, beki kenda, zuia nafasi. Unapokuwa kwa uwanjani sio kama wewe beki tatu, anapokuwa kisha kwenda mbele, wewe rudi umkavie mwenzako mpaka ataporudi uende zako mbele.
Kwa hivyo
Lakini kocha, unawajua majina hapa na unawajua wanaopiga mwingi sana hapa.
hapa kuna wachezaji wengine hapa siwajui majina, lakini kama huyu mchezaji yule mchama, kuna Hasguti. Hasguti ni mchezaji ambaye ana uwezo, kashacheza hapa, kashacheza bara, ana uwezo wa kupiga mashuti pale katikati, ana udambu udambu, anaachia mpira, anapiga mashuti. Kwa hivyo kuna huyu striker, huyu mtoto anafunga vijua ile nyuma, huyu sijui laki nani ule anatoka Tanganyika, huyu anatoka bara, huyu ni Bashima.
Bashima.
Kwa hivyo huyu ni mchezaji mzuri, lakini ninampa wito atulie katika mechi hii finally, aweze kufanya utulivu. Unapokwenda ukainamia chini, huangalii goal, kwa sababu kuna kama juzi, yani kaikosti timu, mshindi ulikuwa mapema ule.
Kumbe alikuwa anamaliza mapema eh?
Hey, ile nafasi ile aliyoipata mpaka kipa kishalala, beki hayupo, unaenda kupiga natoka nje. Utulivu tu ilikuwa nyema.
Lakini alikuja akafunga.
Hey, lakini sasa si matigema ungelipata lile kwa ndani ya dakika 90 mchezo umeisha.
Kwa hiyo unamwambia Bashima afanyaje?
Atulie, tulivu ndio unavyotakiwa. Wakati wa striker wenzetu wazungu wakaingia katika maeneo hawana pupa. Usitake lazima umpige kipa, uchake kumua kipa au kuchana nyavu. Utulivu ule, mkata utulivu, unajua unaweza kufanya vitu golikipa keshanguka ukatizama goli jeupe ili ukaweka one chance one goal. Lakini mimi ninawapa authority kubwa sana Mlandege, yani 70% kushinda mchezo. Tuseme kama vile kuna Guti, kuna Hoshima, kuna Jusa, waambizane, kuna Rau, wache waambizane, waambie nenda rudi, communication, wakaambizana wakatulia, basi uhakikishe hii game inamalizika mapema sana. Ndani ya dakika 45 tutakuwa tushapata jibu, sio 90.
45 umemaliza mchezo.
Dakika 45 tutakuwa tushapata jibu. Tukarudi uwanjani, wakarudi uwanjani, watakuwa na possess mpira, cheza, eka maeneo, angusha juu, tunacheza striker moja mbele, wawili hapa katikati, tunatia viungo, wanacheza, wanachukua mpira. Kwa hivyo mimi ninaamini mchezo huu utamalizika mapema sana, pamoja na Singida kuwa wana timu nzuri, lakini wakati wako home, hapa home, marashi ya karafuu yatafanya kazi yake.
Hapo kwenye marashi ya karafuu yatafanya kazi, wakati Singida nao wamejipanga vizuri. Hao wote ambao umewataja, Guti tumemuona hapo, Jusa tumemuona, Lanso tumemuona, Rao wote tumewaona. Wote tunaona na wachezaji wengine wakina Bashima wote tunaona. Kocha, mimi nataka uzungumze nao katika mfumo wako ule ambao unahamasisha, uliofanya mpaka watu wengi wakakufahamu kuwa maarufu.
Haya, mimi msemi wangu kama nimepata umaarufu sio kwa Zanzibar au kwa Tanzania, kwa ulimwengu mzima. Wako watu wanaona tu hawanijui. Hata nyie nilipokuambieni mmeshangaa kama. Unaweza kuambia Guluti, Guluti, nani Jusa, Hoshima, chukua, nenda, rudi, ambizaneni, mechi usifanye ngumu hiyo.
Usifanye mechi nzito, Guti yule pale.
Asifanye zito mechi.
Sawa, kocha, mimi nikushukuru sana.
Asante, nashukuru nawe.
Jangwani mazoezi yanaendelea.
Iwapo huko vijana hivi sasa hivi nikatoka hapa ninakwenda kwa shughulika. Wako walimu. Kuna mwalimu wangu mkuu, mwalimu Abu Waziri, kuna mwalimu wangu msaidizi kocha Siso, alikuwa mchezaji wa zamani mzuri tu, kachezea Simo Simba, akachezea Mlandege. Kwa hivyo mwalimu msaidizi. Kwa hivyo kama mie ni katibu na mie pale pale sikuwa nozarurika, niza kuingia uwanjani nikawafahamisha vijana jahazi linakwenda mbele.
Vipi wakuachie siku hiyo? Usimamie jahazi la Mlandege.
Nani Mlandege?
Kocha na wewe usimame na kocha pale.
Kocha wangu ananimind sana yule kocha uwanjani.
Anakukubali Bares eh?
Ananikubali, yani anajua sasa sisi ni tushakuwa umri umeenda, kwa sababu na miaka 59 sasa 58 sasa hivi.
Mashallah, akuweke.
Umri umeenda, lakini bado kwa sababu ni mtu ambaye ninashughulika kwenye michezo, japo sasa hivi kidogo na nini, lakini mguu tu, lakini nataka nirudi uwanjani kufanya mazoezi ili kujiweka fiti katika nini, kwa sababu mazoezi ni moja ni afya, kujiweka katika afya yako. Unamuona mzee Ali Hassan Mwinyi yule, kama si mazoezi pale sasa hivi ingekuwa anaenda, lakini mwenyewe yuko fiti, anajitahidi, anafanya mazoezi. Na pia natoa wito kwa Watanzania wote, kwa sababu kukaa tu hufanyi physical, sio lazima uende mbio, ile walking tu asubuhi ukaamka ukatia raba zako kenda zako ukazunguka, basi ukatoka jasho, basi unajiweka katika afya nzuri.
Uko vizuri sana.
Hata mimi nina kikundi changu cha mazoezi kinaitwa Fitness. Kipo pale Maisara, nimeacha kwenda, lakini mimi mwenyewe ni mdau wa fitness. Inasema fitness, fanya mazoezi, jenga afya yako. Kitombolezo chetu hicho.
Sawa, fanya mazoezi, jenga afya yako. Ndivyo ambavyo amemaliza kocha Hassan Juma Hassan, lakini pia katibu kutoka Kijangwani FC. Yeye ni mdau mkubwa sana wa soka, ndio maana amepita leo katika uwanja wa Mau kuja kuangalia Mlandege wakiwa wanaendelea kujinoa kwa ajili ya fainali Kombe la Mapinduzi 2023 dhidi ya Singida Big Stars. Mchezo utachezwa majira ya saa 2:15 za usiku katika uwanja wa Amani. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Achimwene Safari, wasafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako. Lakini pia Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Mpenja Baba Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata, maeneo ya St Mary's pale. Ukifika hapo basi hutojutia kufika Mpenja Baba Shop, utatoka na muonekano tofauti, lakini pia utaonekana smart zaidi. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari